Bana, ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana, hii hapa ni Ayo TV ENT. Karibu sana kwenye Red Wall, ama tunasemaga ni chemba fulani ambalo ni la ENT. Tunashare na wewe story more kuhusiana na watu tofauti tofauti maarufu au hata wale ambao wamefanikiwa sana na wakaweza kuinspire wengine kupitia kile ambacho nakifanya. Leo hii ni naye moja ya watu ambaye ameibuka kidedea bana, ametuwakilisha vizuri pia, amepata pongezi nyingi baada ya yeye kuibuka kidedea kwa kushinda tuzo ambayo tutafahamu zaidi ni tuzo ya namna gani, lakini mwenyewe anaitwa Imani kama Imani.
Niambie ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante.
Uko poa?
Niko freshi.
Hivi maphotographer sio watu wa kuongea sana eh?
Wanaongea, inategemea tu mazingira. Lakini mimi kwa upande wangu nadhani kuna nyakati nazungumza, lakini nadhani nimechagua zaidi kuongea kwa picha kuliko mbele ya kamera.
Yeah. Okay. Photographer ni kazi ambayo ulienda kufanya baada ya kukosa ajira ama ni kitu ambacho ulisomea?
Mimi nimeenda nilisomea. Kwanza mimi ndoto yangu mwanzoni ilikuwa kuwa photographer, ndoto yangu ilikuwa filmmaker.
Okay. Nikajua ilikuwa rubani au dokta.
Lakini hizo ndoto za kitoto zipo hizo, unawaza si mwanajeshi mara nini, mara atakuwa daktari, totoni unachanganya mikojo na panado. Kwa hiyo hii chuo ambacho nimesoma ni kinatoa diploma, kinatoa Kilimanjaro Film Institute.
Una level gani elimu? Okay.
Na of course ni mimi chuo ambacho nimesoma nilipata changamoto moja kwamba na ndo sababu pia ilionipelekea mimi kuwa photographer.
Okay.
Pale nilipokuwa nasoma mimi nilipofika mwaka tuseme naelekea wa mwisho nilipata ajali gari, ambayo hiyo ajali ikanipelekea mimi kuvunjika mkono na nikawekewa vyuma kabisa.
Okay. Du.
Na moja ya ushauri ambao nilipata kwa madaktari ni kwamba nisibebe vitu vizito kwa muda fulani. Nadhani yani kwa mwanzo kwamba makadirio ilikuwa ni mwaka, lakini Mungu alinisaidia nilirecover kwa haraka, kwa haikumaliza mwaka nikawa nimeshaondolewa vile vyuma mkononi. Kwa sasa hichi kipindi ambacho nilikuwa najiuguza mkono na nini, ilikuwa ngumu sana mimi kukaa bila kufanya kazi hizi. Kwa nikaanza kuwa na, nilikuwa nafanyaga napiga picha, lakini nikaanza kuwa napiga picha kwa sababu ujue kamera ya picha sio nzito kama ukiangalia za kamera za video. Kwa nikaanza kuwa napiga picha. Hicho kipindi ambacho naumwa, mkono nauma, nilikuwa najitolea, nasafiri na makundi ya vijana kwenda vijijini kwa kuelimisha watu kuhusu mambo ya mazingira na nini. Hiyo network ilikuwa inaitwa Youth Climate Activist Network. Kwa mimi na vyuma vyangu napiga picha ambazo zilikuwa zinaweka social media, kwenye ripoti na nini.
Okay.
Yeah, so na mambo mengine pia hapo yalitokea, kwa hiyo ndo mimi nikajikuta nimekuwa photographer. Lakini ndoto kabisa wakati naanza kujiingiza kwenye haya mambo sikuwa nawaza kuwa photographer, nilikuwa nawaza kuwa filmmaker.
Okay. Una miaka mingapi kwenye fani yako?
Huu mwaka nadhani na imeingia, nadhani mwaka wa 10 huu.
Du. Kwa toka 2011 huko kazini.
Yani ile aso kazi, of course ni kazi, lakini ile kwamba kuanza kujifunza, kutaka kuwa karibu na watu wanaofanyia mambo inafanya, yani kwamba ile official sasa na mimi naamua najiingiza huko.
Kwenye hichi unachokifanya, yes.
Huu ni mwaka wa 10.
Hizi tuzo ambazo umeshinda zinasema ni moja wa watu ambao umeshinda tuzo kwenye Youth Awards of the Best Climate Storytelling for East and Central Africa. Yani Afrika Mashariki na Kati. Mweleweshe mtu Mtanzania, ni tuzo za nini? Ulijiungaje? Uliingiaje kwenye hizi tuzo?
Okay, kwanza hizi tuzo za European Union, GCCA, Youth Climate Storyteller Awards, ni tuzo ambazo zilikuwa zinatafuta vijana ambao wanasimulia au wana tell stories mbalimbali around mambo ya climate. Unaweza kuwa mpiga picha, unaweza ukawa mtu wa filamu, unaweza kuwa mwandishi. Ndio maana ukiziangalia zilivyokaa wameandika best storyteller, hawajaandika best photographer. Maana yake yoyote ambaye ana tell story zinazohusiana na mazingira alikuwa na chance ya kushinda. Kwamba ilikuwa ni competition ya watu wengi, watu wote ambao wanafanya, filmmaker, huyu anafanya, ana mwandishi anaandika, huyu anapiga picha.
Okay.
Kwa nyingi pambaneni, ambaye anaonekana best ndo atakuwa mshindi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kwenye mwanzoni mwa mwezi wa 7 ilikuwa ni tangazo lilitolewa, liliwekwa kwenye website za Umoja wa Ulaya na mradi wa GCCA, lakini pia nilipokea kupitia rafiki zangu walikuwa wananitumia, bwana kuna kitu kama hichi. Kwa hiyo nilivyopitia vile vigezo ambavyo vimewekwa, Nikajiona kabisa mimi na fit kuwa kushiriki kwenye vigezo vya umri, kwenye vigezo vya kufanya habari za story mbalimbali za mabadiliko ya tabia nchi. Yes, kwa mimi nikajidhamini actually baada ya kusoma yale maelezo, nikatafuta pesa yangu mwenyewe, nikatafuta story ambayo nataka niitell kwenye mambo haya, nikasafiri mpaka Dodoma, nikafanya hiyo story, nikaiandika, nikaituma. Then majibu
Okay, ulitumia kiasi gani?
sikumbuki kiasi nilichotumia, lakini ni zaidi ya milioni.
Zaidi ya milioni. Na ulienda ukatengeneza story gani kama unakumbuka?
Okay, mimi nilivyoona ile tangazo, unajua moja ya vitu ambavyo mimi najitahidi sana kuviepuka ni kuonesha zaidi matatizo. Mimi ninatafuta, nikasema okay, mazingira, climate change inajulikana ni tatizo la kidunia, ni crisis, yani umeona? Lakini na watu wanajua sana kwamba nini kuna shida. Lakini nikasema lakini kuna watu wanajaribu kutafuta majawabu, solutions mbalimbali, watu wanafanya nini? Sawa, tatizo lipo. Watu wanafanya nini ili wanasema kutengeneza ustahimilivu au resilience kwenye mambo ya climate change yanayotokana na athari na nini. Kwa mimi nikaamua kutafuta majawabu au solutions mbalimbali ambazo watu wanazifanya kwenye kuwa pambana na hili janga. Kwa hiyo mimi nikaenda kumtafuta, nikatafuta story na nikapata taarifa kuna mkulima yuko Dodoma ambaye yeye aliwahi kuwa beneficiary au mnufaika kwenye mradi ambao ulikuwa unaitwa Boresha Lishe, ambao ulikuwa chini ya WFP na taasisi moja huko Dodoma inaitwa Tahea. Sasa yeye kupitia ule mradi, huo mradi ulikuwa unaangazia sana kwenye mambo ya kutoa elimu na kusaidia watu mambo ya nutrition, unaona? Lakini walikuwa walijifunza vitu vingi. Mojawapo ni kilimo ambacho ni stahimilivu kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo huyu bwana yeye alikuwa anafanya kilimo cha bustani, anafanya kilimo cha aina zote, hichi kilimo cha mtama na nini na nini, lakini anafanya pia kilimo cha bustani, na ndio kilichonivuta. Yeye kwa kutumia mbinu mbalimbali ambazo amejifunza na za kwake mwenyewe, anafanya kilimo sehemu, kwa sababu kama unafahamu Dodoma ni sehemu kame. Umeona? Na kilimo anachofanya cha bustani kinahitaji maji. Sasa anafanyaje kilimo kwenye sehemu kame? Kwa hiyo yeye kuna sehemu zenye uhaba wa mvua, unajua Dodoma ni semi desert.
Sehemu zenye uhaba wa mvua.
Kwa hiyo yeye anavyofanya hiyo kilimo chake cha bustani, anamwagilia mara moja kila baada ya siku 4. Kwa hiyo nikasema, inawezekana vipi? Lakini apart from hiyo, kilimo hichi anachokifanya kimembadilishia maisha, kimemuongezea kipato. Mpaka siku naenda kumtembelea nilikuta anajenga frame za maduka kwa ajili ya kama investment nje ya kilimo anachofanya, lakini anasomesha familia yake, anaihudumia familia yake na ana furaha. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho kilinivuta, nikasema hii ni story ya kusema, kwa sababu mimi nahitaji watu waone majawabu zaidi kuliko kuona matatizo.
Safi. Mlishiriki wa Tanzania wangapi?
Sababu kwa kweli sifahamu Watanzania ambao walishiriki, kwa sababu ile ilikuwa ni unafanya, unatuma, wale ambao kule wanavyozipokea ndo wanajua idadi ya watu ambao walishiriki. Sababu kumbuka haya mashindano hayakuwa ya Mtanzania peke yake, yalikuwa ni ya region, ya ukanda.
Okay.
Kwa hiyo ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kwa nchi zote ambazo zipo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Swi Congo, Central Africa, wote mnaingia, anatakuwa mtu mmoja. Sasa sijui,
Kwa kulikuwa hamna mambo ya kupiga kura yani.
hakuna kula, kuna timu ya majaji sijui, ninavyokuambia kutoka moyoni, sijui aliyepokea maombi yangu, kwa sababu ilikuwa unatuma unajaza ni online. Sijui aliyepokea, sijui hata aliyenijaji simjui. Mimi nimetoa tu taarifa kwamba wewe ndio umeshinda. Kwa hiyo hakukuwa hata na mtu kwamba unasema atakupa labda insight kwamba kuna hiki kuna hiki, no.
Safi sana.
Wewe umetuma, wao kule makao makuu huko, nadhani ni Brussels, Belgium, wao ndo wamekaa na timu ya majaji wakasema sasa tunadhani katika hawa wote walioomba, huyu anastahili kuwa mshindi.
Hongera sana bana. Na kuna zawadi zozote zimeambatana na hiyo tuzo?
Nashukuru. Zipo.
Unapewa nini na nini?
Zawadi ya kwanza ni kwamba kuna taasisi inaitwa Climate Tracker. Hawa wanafanya mafunzo mengi sana kwa watu wanaofanya storytelling mbalimbali za mambo ya climate change.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimepewa fursa nitashiriki mafunzo ya wiki 6 ya kunijengea uwezo zaidi kwenye mambo ya climate change na kutell stories mbalimbali.
Safi. Ambayo itafanyika hapa au nje?
Bado sijapewa yani taarifa za zaidi, lakini kwamba ninachojua hiyo kitu itafanyika. Sasa sijafahamu kama itakuwa ni kwa mtandao ni, lakini taarifa zaidi wamesema zitanijia.
Lakini kitu kingine pia kuna kiasi cha pesa ambacho watanipatia, ambacho hichi kiasi kwanza kuna kiasi ambacho naweza nikakitumia kuupdate vifaa ambavyo navitumia, lakini nyingine ni kufanya story nyingine ambayo ambayo inaendana na hii mambo
Hiyo hawakupangii au ni matumizi yako sasa mwenyewe?
wao natakuwa nifanye kwa sababu mwisho wa siku unaenda kufanyiwa mafunzo. Sasa hata wewe kwamba tumekupa mafunzo, tutaona vipi mafunzo yamekusaidia kama hautafanya kitu tukakiona.
Okay, yani maana yangu ni hivi, hela wanayokupa hawakupangii matumizi, ila kwa sababu wewe unahisi una uhitaji wa hivyo vitu na ili uendelee kukua ndio unafanya hivi.
No, matumizi wameyaweka mawili kwamba kuna pesa, katika pesa wanayokupa kuna kiasi chako kwa ajili ya labda unaweza kununua software au vifaa, na kuna kiasi, hichi kiasi unatakiwa ufanye story. Unaweza unatakiwa ufanye story ambayo baadaye sasa wao pia wataitumia, wataipublish, kwa sababu kumbuka wanachofanya hapa sio tu kwa sababu wanakupa pesa, no, wanajaribu kutaka kukuinua na kukusogeza sehemu nyingine kwenye career yako ya upigaji picha. Kwa hiyo utakapofanya story, maana yake inakuwa ni sehemu pia wewe kuzidi kujitangaza kwamba bwana, namkumbuka bwana Imani alishinda, sasa amefanya kitu hichi. Kwa hiyo hata wakikiweka huko watu wasema wow, kweli mmembadilisha mtu kutoka nafasi moja kwenda nyingine.
Safi. Ni kiasi gani?
Yeah.
Au ni siri?
Wameweka kwenye mtandao, kwenye website.
Kwa hiyo sio siri. Ni kama bei gani kwa ambaye hajaona?
Ibidi ukaangalia.
Kwa ambaye hajaona.
Unaona kule.
Ni kama dola elfu ngapi hivi? Tuko kwenye dola ili isilete uzito.
Ngoja mimi nikapitie niisome hiyo.
Hautatekwa bana. Kwani kuna mtu anakudai?
Sio kuteka kwa ndugu yangu, mimi najijua na wanazengo.
Kama kiasi gani? Hebu tupenye zetu kidogo. Ita.
No, ni dola, sio dola nyingi sana. Nadhani kama dola 600 hivi, euro nadhani 700 hivi.
700, okay. Milioni kadhaa hivi.
Lakini kwangu mimi pesa sio kwamba ndio, kwangu mimi hii kitu siangalii sana kwenye upande wa pesa.
Ni hela.
Naiangalia zaidi kwenye upande wangu mimi itakaponifikisha. Yaani hata kama isingekuwa kuna hicho kiasi cha pesa, wala mimi isingekuwa tatizo kwangu. Mimi ninachotaka kuona ndoto zangu nilizonazo kwenye tasnia ya upigaji picha zinafika. Na moja ya ndoto zangu kubwa ambazo ninazo ni kuwa mpiga picha mkubwa wa kimataifa ambaye nitafanya mambo yatakayoleta impact kwenye jamii yangu na kuitangaza nchi yangu.
Safi. Nimeona baadhi ya viongozi wakubwa wakikupongeza kwenye hili. Means wanatambua thamani yake. Nimeona Waziri Makamba, mkuu wa habari, mkuu wa idara ya habari maelezo, Msigwa pamoja na wengine wengi tu.
Wengi.
Inakupa picha gani? Ni ukaribu kwa sababu ni watu ushafanya nao kazi ama ni kwa sababu ya ukubwa wa hilo jambo?
Mi nadhani kikubwa, nadhani kwanza ukubwa wa jambo, lakini pia unajua hii mimi nimeshinda ile award, nimeshinda kama Mtanzania na hawa ni Watanzania wenzangu. Lakini kitu ambacho pia kinanipa furaha ni kwamba kwa mfano Mheshimiwa Makamba, mimi kwa miaka yote ambayo amekuwa waziri wa mazingira alinipa fursa ya kuzunguka naye sehemu zote alizoenda kama ziara kupiga picha za kimazingira. Kwa ni mtu ambaye safari yangu ya kazi yangu anaijua. Kwa hiyo hata yeye anakuwa proud kwamba kuona, unajua hata wewe kama unamsaidia mtu au unampa mtu nafasi, unapomwona anapiga hatua hata wewe inakupa furaha kwamba maamuzi uliyofanya kumpa fursa hayakuwa makosa. Kwa hiyo vyote vile naweza nikasema kwanza yes, kwa sababu labda ananipongeza sababu ananifahamu, lakini pia kama kijana wa Kitanzania ambaye ninadhani nimefanya kitu kizuri, kwa sababu yako mambo mengine ambayo wako vijana wengi ambao wanawafahamu, lakini sio kila kitu atakizungumza. Kwa hiyo kote kote, lakini nadhani kama Msigwa nani, yes, kwa sababu mimi kwa binafsi nadhani ndo mara yangu ya kwanza ananiweka kwenye page yake kama siku, lakini tunafahamiana miaka mingi. Kwa hiyo vitu vyote nadhani vina connect, kuna kujuana na kufahamu, lakini kuna ulichokifanya kimeleta impact gani aidha kwako, kwa jamii na kwa nchi kwa ujumla.
Yaani nataka nifahamu tofauti kwenye hizi masuala ya picha. Raki unamfahamu vizuri, si ndio?
Namfahamu Lucky vizuri.
Miongoni mwa asilimia kubwa vijana ambao wamepiga piga picha miaka hivi karibuni, ukiwauliza unaweza kuambia role model wangu, ama nilikuwa namfuatilia, ama napenda hivyo. Yaani uko kwenye baadhi ya vichwa vingi wakiamini ya kwamba amebadilisha soko, amebadilisha hii taswira ya kwamba picha sio kupiga tu picha kama hivyo unapiga piga tu, ni biashara, ni kazi na ni heshima na inaweza kulipa hela nyingi. Utofauti wa kile anachokifanyia na unachokifanya wewe ni upi? Ama unaweza ukatafsiri vipi kwenye hizi upande wa picha? Ama nikitaka nikwambie Elia labda anavyopiga picha Elia za mpira, na wewe unaenda kupiga picha wanyama au unaenda kupiga picha mazingira, utofauti hapo ni upi? Yaani kuna utofauti gani? Ni fedha tu ama kuna kitu kingine extra ambacho mtu anatakiwa awe nacho kama mpiga picha?
Okay, kwa jibu lako kuhusu Lucky, mimi namfahamu na mimi nimeanza kumfahamu Lucky kabla hata naweza nikasema kama sijawa mpiga picha ile rasmi. Tena alikuwa anaishi karibu na Mwananyamala, karibu na ninapokaa, nilikuwa namuona na nini. Sasa utofauti, alikuwa tayari kwa sababu ndo hapo nadhani naweza nikasema alikuwa ndo amepeak, kwa sababu yeye nadhani moja ya mapinduzi makubwa aliyoyafanya ambayo nayakumbuka kichwani, hata zile hizi nini cover za Bongo Movie za Kanumba nakumbuka kipindi hicho.
Akiwa tayari keshafanikiwa kwenye upande wake.
Nadhani sidhani kama kuna kipindi kile ambacho inatoka filamu ya Kitanzania nzuri cover hajapiga Lucky au hajaidesign Lucky. Kwa hiyo namkumbuka tangu kipindi hicho. Lakini kwenye kuzungumzia utofauti wangu, yes, utofauti wangu na Lucky upo, na sio na Lucky, na mpiga picha mwingine yoyote. Na utofauti ni kwamba kwanza yeye ni Lucky, mimi ni Imani, mimi ni Imani, huyu ni Elia. Hiyo kwanza utofauti.
Unapata wapi connection? Wewe uko na Samatta, ukienda hivi uko na Flavian Matata, ukirudi huko uko na January Makamba, ukienda kule sijui uko na kiongozi gani, kesho kutwa uko London, uko wapi unapiga picha? Nani anakutengenezea connection? Ama wapi ulitengeneza connection? Na wewe ulianzia kwenye kuposti picha upewe tag?
Sidhani kama nilianzia kwenye kupewa tag, ila anachoweza kusema ni
Safari yako ya kwanza ulianza kupiga picha ukalipwa, ama ulipiga picha ikawa fresh tu, baba nimekupiga picha hizi, chukua bana picha zako?
unajua mimi nimefanya vitu vingi. Of course mwanzoni unavyoanza tu, naomba niwe mkweli. Yaani mwanzoni unavyoanza, kipaumbele wakati mimi naanza, yani kilikuwa ni kwamba kazi yangu ionekane. Yaani hata mtu akikwambia shilingi ngapi, unaona dansi nikataja, akaniambia bwana siwezi kukulipa. Kwa mimi kipaumbele changu cha kwanza ilikuwa kazi yangu ionekane.
Ulishawahi kwenda mara ngapi nje ya nchi kwenda kupiga picha kwa hela yako?
Mara ngapi? Kama mara 4 hivi.
Mara 4. Na nchi gani na nchi gani ulienda?
5. Zimbabwe, Dubai, Uholanzi, Belgium, Ufaransa, Germany, Kenya.
Na kuna vitu ulikuwa unavifuata kabisa uvipige picha?
Of course kuna vingine natoka hapa na idea kabisa.
Okay.
Na kwamba nataka kwenda kufanya kitu fulani. Kwa mfano nataka nikupe tu mfano. Nilipoenda kuzunguka hizo nchi za Ulaya, nilienda Netherlands, Amsterdam. Moja ya kitu ambacho nataka nikifanye hakikufanikiwa kwa nilivyokuwa nataka, lakini ndio ilikuwa lengo. Unajua Uholanzi vitu vingi sana ambavyo huku kwetu ni kinyume cha sheria wao wameviruhusu. Kuvuta bangi, sasa kujiuza.
Bangi.
Kuna mtaa, kuna sehemu inaitwa Red Light District. Kienda pale wanawake wanakaa kwenye vioo, unachagua kama dukani. Umeona eh? Kwa watu wanapita, ni sehemu ambayo
Katunzi anapatamani sana.
inavutia, yani kama kwa kuna mami, kuna mambo mengi yani yanaendelea, yani si nisemeje, lakini mambo mengi ya ambayo huku kwetu hey, hichi kitu kinawezekana ambacho hapa haki, lakini pale kipo kisheria kabisa, na nasikia nimepata taarifa wanalipa hadi kodi. Si kitu kipo kimerasimishwa bwana. Sababu kama unakaa kwenye jengo unajiachia, maana yake si lazima hapo, umeona eh? Kwa hiyo mimi nikasema sasa nataka niende pale nipige picha, nioneshe ni jinsi gani sehemu ambayo vitu ambavyo kwetu ni kinyume cha sheria, sehemu ambavyo vimeruhusiwa, maisha yakoje sasa. Yani kama imagination kwamba vikija vikaruhusiwa hapa, haya ndio maisha yatakavyo kuwa. Kwa bahati mbaya sikufanikiwa kupata vyote ambavyo nilikuwa navitaka, sababu pia pale kuna sheria zinawalinda na nini, picha nini nini, umeona eh? Nilijaribu kujaribu mchana, kwa sababu nyakati za mchana sio tatizo sana, unaweza kupiga, lakini usiku ambako ndio panakuwa pamoto, changamoto, yani inabidi ujitahidi kwa kuibia ibia.
Hot. Huwezi, na wao wako makini.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nipige kule, alafu nije nijaribu kutafuta picha za huku, kwamba sasa huku vitu vile vile vinafanyika, lakini kwa sababu sheria hairuhusu, watu wanavifanyaje, labda wamejificha au nini nini, nitengeneze kama comparison kwamba mnaona sasa huku pameruhusiwa, huku pajaruhusiwa. Kwa hiyo ni moja ya kitu.
Okay.
Lakini mimi nimewahi kusafiri, kakaangu ambaye nafuatana naye alikuwa anaishi Ujerumani hadi sasa hivi. Kuna mji alikuwa anaishi zamani unaitwa Chemnitz. Nimewahi kusafiri treni mbili nadhani kupanda, yani ni safari ya siku actually, tulisafiri tukaenda. Kuna sehemu nilipata taarifa hiyo sunset ikiwa kipindi cha summer inataka kufanana kama na rangi ya pink hivi. Umeona? Mimi nikapanda, nilijiga kwa nikaenda tukalipa tiketi za treni, tukaifuata, tukafanya hiking mlimani tupate hiyo view. Picha hii nikaipata.
Moja.
Na nilivyorudi hapa Tanzania, kuna rafiki yangu mmoja anapenda sana picha zangu, alinunua print, lakini alinunua picha, nadhani wawili walinunua print, nadhani alitoa kama 400,000 picha moja
Shingapi? Okay.
Na hujai kuiuzaga tena?
No, ipo tena, ndo screen saver kwenye simu yangu na kuonyesha, ndo kama screen saver. Haiko hata public wala sijai kuipost sehemu. Lakini nataka tu nitolee mfano kwamba huenda ile pesa alionipa sio kubwa kulinganisha gharama nilizoingia, lakini ukifanya kitu hiyo nauli, kwa sababu sikumbuki ni train na train mbili na tuko kumbuka tuko wawili, ni mimi na kaka yangu, yeye ndo nampeleka na garamika kuna kula.
Ulitumia kama shilingi ngapi?
Yani sometimes mimi waga siangalii sana sihesabu, lakini najua ili ni cost kidogo kutoka train mbili basi nini mpaka ufike huko unapoenda, ni safari ya siku, so you can imagine.
Okay, na kwa haraka haraka kwenye hizi safari zako ushatumiaga mpaka kiasi gani kikubwa cha fedha? Fuata tu kazi kama hivyo, sometimes inaweza ikabuma au ikatiki na isilete return ya haraka haraka kama ambavyo mwingine ataona.
Yani kwamba ila pamoja kwamba nimeenda imekatika. Nadhani kwa safari kwa trip moja labda nimeenda nimeliwa hela kiasi fulani, so chini ya milioni 7 hiyo labda kwa trip, kwamba unaenda of course wewe ukisafiri hapa tiketi ya ndege labda sio chini ya milioni 2, unalala, unakula, una nini, muda wako pia ni pesa.
Okay.
Tena naweza kusema ni zaidi ya hiyo, kwa sababu mimi ninapokuwa kule maana yake sifanyi kazi, mimi natoa. Mtu akinipigia huko tena na kazi yake, ana kazi yake, siwezi.
Ya bana, wewe mimi najua tuna mengi ya kuzungumza kwa leo, kama una lolote la kumaliza. Tuna mengi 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 sana. Natamani nijue vijana kama hiyo training unaotoa na vitu vingine. Naomba hiyo niifanye part 2, alafu nitakutafuta tuje tuwaeleze watu zaidi.
Hamna shida, wewe tuende time.
Malizana nao kwa kuambia lolote watu ambao wanaingia kwenye hii sekta, kwenye hii tasnia yenu, unawaambia nini?
Mimi nadhani kama mtu anataka kuingia kwenye hii tasnia au yupo au ndo anaanza, kitu cha kwanza kikubwa ambacho nadhani inabidi akizingatie ni kwamba mimi baba yangu alikuwa ananiambia duniani hapa chochote ambacho unaamua kukifanya kinaweza kikakuletea faida kubwa, inategemea wewe unakifanyaje. Nikiamua hapa nimeamka nataka kuwa muuza mkaa au sio muuza mkaa, kufanya chochote, yani chochote unachotaka kukifanya, nataka niuze karanga barabarani, sio shida. Shida ni unakifanyaje. Miaka ya nyuma ilikuwa mtu anauza juisi, lakini sasa hivi si unajua kuna watu wanafanya mapinduzi kwenye uuzaji wa juisi tu. Umeona? Kwa issue sio kitu fulani unachokifanya, issue ni wewe unakifanyaje. Kwa hiyo mimi nadhani cha kwanza mtu ambaye anaingia au anataka kuingia, kwanza apende anachokifanya, apende sana, lakini pia akubali kujifunza, yani awe mtu wa kujifunza, umeona, aheshimu watu. Yaani ukishafanya hivyo, ukipenda unachokifanya, ukaheshimu watu, ukapenda kujifunza, vitu vingine vyote vinakuwa vina flow. Kwa sababu ukishapenda unachokifanya utainvest kwa ajili ya hicho, utafanya mambo mengine ambayo ni zaidi ya kama mtu hana mapenzi hawezi kuyafanya. Lakini ukiheshimu watu na kusikiliza, maana yake ndo unatengeneza mahusiano, unakubali kuelekezwa na unajifunza, maana yake una improve nani yako kila siku, uwezo wako na nini na yeah.
Sawa.
Nadhani ni hayo tu.
Okay. Mimi naamini tumesikia kwamba ukifanya kwa namna ya kujifunza, ukifanya kwa zaidi ya ile ambavyo ni kawaida, basi kuna mahali utafika. Ukitaka kujifunza, jifunze na mimi. Sikia, fahamu mengi hapa hapa kupitia kwenye kipindi lako bomba kabisa. Hii hapa ni Red Wall ya ENT. Mimi naitwa Vidox Katunzi Elia Diana. Cheers.